Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Esma Platnumz, baada ya kuulizwa kwamba vipi gari ambayo ulipewa siku yako ya harusi, vipi utapokonywa au utaachiwa,
Au itakuja ichukuliwe.
Akasema kwamba wewe usije niambie nirudishe bure. Anasema kwamba lilikuwa ni feki kama mengine mwenzangu. Gari lile lilikuwa ni feki.
Ilikuwa ni feki, yani yale ya kuchukua, mnaleta, mnachukua gari mpya, mnakuja
Kwa msije mkaniambia nirudishe bure, kwamba rudisha sijui gari ya watu sijui nini. Ni kama vile ambavyo alikuwa kwa Tanasha.
Yeah.
Rudisha simu ya Diamond.
Rudisha simu ya Diamond, si nini nini.
Kwa hiyo nali Esma naye amesema msije mkaniambia nirudishe bure.
Nirudishe bure wakati sina, ilikuwa ni fake.
Ilikuwa ni feki kama alivyo mengi.
Fake mengine.
Bwana, comment za waja hapa ni nyingi sana.
Kila mtu anashusha la kwake.
Huyu hapa anasema kwamba urudi kwa shemu wetu wa kwanza, maana ndo saizi yako.
Petiti Wakuache.
Petiti. Petiti anajizolea point tu hapa.
Yani sasa hivi sasa hivi ni mshindi.
Sasa hivi sana anakunywa kwa cocktail kabati.
Anakunywa maziwa mtindi moja mzito. Tanga fresh. Anapiga burudani.
Anaona safi.
Sema hapa fresh sana hapa, maisha yanaendelea. Akiona hivi mambo yanaendelea huko mtandaoni, anasema tayari niliwaambia. Alafu unajua mtu ukiongea kitu Alafu ukiongea kitu alafu kije katokea.
I told you.
Yaani unajichukulia Unakuwa mshindi, anasema si ndio hao, si ndio wenyewe sasa.
Unajiona mshindi.
Mimi niliwaambia hawatafika hata mwezi wa ngapi. Wako wapi sasa? Hao hapa.
Wao hapa hivi.
Kwa wasiva wameachana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hutokaa upate pressure maishani mwako pote walai.
Hatopata pressure.
Na kwamba hutokaa Esma, hutokaa upate pressure maishani mwako pote walai.
Kwa nini?
Sijui.
Au kwa sababu anakuwa anafanya maamuzi mwenyewe.
Labda.
Kwamba yani hadi magari asiwe naye fresh.
Awe naye asiwe naye
Lakini da.
Huyu mwingine anasema kwamba nakuita huku na tabasamu Daesma. Daesma. Anasema kwamba siku nyingine mtajifikiria wanaume wengine wanakuja na upepo wa kisulisuli. Kwamba hilo ni funzo siku nyingine.
Utakuwa ujifikirie.
Wanaume wengine wanakuja na upepo
wa kisulisuli. Maana yake lakini yes alisema kwamba wamedumu sana kwenye ushikaji. Wamekaa sana Msizwa kwenye ushikaji.
Kumbe wangeendelea tu kwa washikaji.
Wamebaki tu washikaji tu, mahusiano wakatupa kule mambo ya mahusiano. Lakini Esma alikuja na nili Msizwa akaja akabadilika baadaye akamhitaji. Na huyo hapa anasema sasa kwa nini mtu mshamzoea anamfahamu, tunajuana hivi na hivi. Nikakubali kwa naye.
Sasa kwamba pole sana dada Esma. Sasa kwamba yani nimecheka kwa sauti Insta kuna raha sana. Hao ndio waliokuwa wanaombea ziachane.
Walikuwa wanaombea waachane sasa yani.
Sasa Insta kuna raha sana.
La kwa kweli ni hatari. Ndoa kubwa kama ile. Magalama ya watu.
Inachika chapa.
Mama Dangote itabidi afuate aombe vitu vyake. Si hati ya nyumba si ni nini.
Zote arudishiwe.
Atakuwa arudishiwe.
Huyu mwingine anasema kwamba kaa kumbe matapeli wale. Kumbe hawakukununulia gari. Nimesikitika sana.
Walionyesha kwamba wana ndinga mpya lakini ngoma hamna.
Kuna anasema kwamba kama la Tanasha yani. Eti fake kama la Tanasha. Tanasha ya jamani alipewa.
Tanasha ilikuwa ni G kabisa lile ngoma.
Huyu mwingine anasema kwamba kakako alisema atakuozesha kwa tajiri, kwamba anakuozesha kwa tajiri, hataki makuadi. Mtakufa vibaya kwa kupenda kiki. Msipokuwa makini mtakuwa wa mwisho. Kwamba mtakuwa na mwisho wa kihistoria kwa watu.
Of course, neno msipokuwa makini
Ati mtakuwa na mwisho wa kihistoria.
Historia. Manake mnamaliza
Kulikuwa na familia.
Ilikuwa gari moja hatari sana.
Kulikuwa na Kwa sisi toka mimi kwanza hii ni story.
Walikuwa wanafanya matukio.
Nitakapokuwa mzee Kulikuwa na msanii mkubwa Diamond Platnumz.
Unakuwa unasimulia. Tanzania.
Alimuozesha dada yake kwa bonge la doni, kumbe ile doni alikuwa ni fake.
Lakini Msizwa anasema na pesa.
Sasa ile gari mbona alikodi?
Sasa
Sababu kama mtu ana pesa, huwezi ukakodi gari.
So Kama yalesema kwamba Msizwa alikwambia kwamba mambo hayajakaa sawa, tufunge ndoa ya kawaida.
Takiwa ununue.
Ndio hayo sasa matatizo. Sasa Akang'ang'ana, hapana.
Akang'ang'ania.
Sasa ni mimi niolewe tu kwa ndoa ndogo hivi.
Watanicheka wana Instagram.
Yaani watu waseme kwamba nifunga ndoa ya kishikaji, lakini kidini Fresh, ndoa ni ndoa, hata kama mko watano wanne, mkishafunga tu ikakubalika, mambo mengi mtafanyaga baadaye.
Huyu anasema kwamba Esma we ni kiboko walai, nimekupenda bure. Kwa sababu kwamba na kaka ndo kasababisha yote haya, angemuozesha tu dada yake bila vijembe.
Kwa hiyo blaza mtu kuongea ile kwamba ni si dadangu, ni vizuri sana dadako ni furaha, dadako kumwona molewa sehemu ambapo kuna pesa kidogo.
ndo kasababisha
Zipo unaona hapa kweli hapa awe sio una dadako ameolewa tena unaanza kukutegemea wewe. Inakuwa sio ushikaji. Kwa dadako kidogo akiolewa sehemu ambapo kuna nafasi, Kitu kizuri sana.
Inakuwa bora. Mwingine anasema kwamba wewe na ujanja ulishindwa kuwa mwanasheria wako, kwamba ulishindwa kuwa na mwanasheria wako ukasaini before. Anasema kwamba huo ujinga wake nisingemkubalia kabisa.
Kwa maana yake ukiwa na mwanasheria ile zawadi ya gari ana saini inakuwa ni ya kwako moja kwa moja. Au ana maana gani?
Kwamba wewe ulishindwa kuwa mjanja, ulishindwa kuwa na mwanasheria wako akasaini before.
Kwamba ameletewa zawadi ya ndinga, ana saini, au maana yake inakuwa ni ya kwako sasa. Utamshtaki na kumshtaki. Watu wanapenda sheria.
Sasa kwamba wangepatikana wanaume 100 Tanzania nzima kama huyo Msizwa, sijui wanawake wenye vinyodonyodo vya kupenda mali wangeshika adabu.
Kwamba wanawanyosha. Kwa wanawake wanafurahia alichokifanya Msizwa. Watu wana mambo. Wanafurahia.
Kwamba wanawake wenye kupenda, na sasa hivi wanawake wengi
vitu vizuri, wanapenda mtu mwenye pesa, mtu mwenye nini. Kwa wangenyoka.
Mambo ni mapito.
Najui
Hata sisi tu mabachela huko hivi watu ambao tupo hoi bin tabani, tuna mapenzi ya dhati.
Ya, tunakuwa siku zote maskini si ndio huwa kuna true love. Kwamba utapata wapi yale mapenzi ya kweli? Mapenzi ya kweli yanapatikana kwa watu kama sisi ambao maisha yetu ya chini.
Huyu hapa anasema kwamba asante Mungu, anaendelea kwamba asante Mungu, unaendelea vizuri na kupenda sana Esma, upone kabisa, uje uone posti za Mbeya.
Kwamba wanamwombea apone, au anapita mtandaoni aone wanavyomchamba.
Kwa sasa kwamba Esma akipokonywa tutamchamba Insta mpaka atarudisha kwa hiari yake. Usicheze na Insta wewe. Kasa akipokonywa wakati gari haipo.
Nakwambia ilikuwa ni fake ile bana, haipo.
Sasa kwamba hayo ndo maisha WCB nzima.
Vitu fake. Fake mwanzo mwisho. Ni hatari sana.
Hapa kama vipi wewe dada Esma ukoje lakini? Kwa sasa kwamba Esma jamani, mimi nakupenda sana. Kwa sasa kwamba Esma nilikwambia mwanzo kinachoumia ni sehemu za siri. Ukanijibu nini? Sisahau mimi, na ukanitukana kabisa. Leo yako wapi?
Hawa ndo yule mdada alikuja akaandika ujumbe si ni nini wewe kinacho tangatanga Kwamba unatangatanga kinachoumia Sehemu zako za siri, si mara huku ni nini, tutaona na hapo kama utadumu.
Unakumbuka? sehemu za siri.
Rais makajibu caption ndefu kidogo. Kwa maana tena amerudi. La watu.
Nikwambia kwamba unanikumbuka.
Unanikumbuka? Wewe ndio uliwahi kusema kwamba hivi na hivi, unanikumbuka? Mambo ni hatari sana.
Da, bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.